Story: four people, including a 15-year-old boy, have died after they were swept away by raging waters caused by heavy rains in Naari, Buuri constituency in Meru County. Residents have been left in shock and grief since it's the first time such an occurrence has been reported. KTN's George Maringa visited that area and now reports on the rough torrents of Mother Nature that did not spare the animals either.
This cracked road ushers us into Naari village, an area that has known anything but peace in the last 24 hours. The road caved into Mother Nature's strong torrents caused by heavy rains experienced here. The raging waters causing havoc and leading to the death of three people, two men including a 15-year-old boy and one woman who has left a 2-year-old boy behind. Their bodies were swept further south, about 250 meters from a building they were shielding themselves from the heavy rain.
Akaniambia kuna hata watu walikamatwa na maji, watu wawili. Halafu watu walikuja wanasema hata kuna mwingine ako shambani.
Maji ikatokea kutoka secondary na mawe na nini, ikang'oa milango mahali walikuwa wanasomba naye. Sasa asubuhi ndio nilikuwa nakuja kuitwa, nikaambiwa hata ile kijana mlishinda naye.
Mvua ikawazidi, ikawa mingi sana, sababu ilikuwa inatoka huko kwa msito wa Kibirichia huko, na ikawa sasa hawezi wakajizuia, ikawapiga pamoja na mlango ambaye mnaona chini hapa.
It is alleged that the victims sought refuge outside a building that would later give into the raging waters. This door a manifestation of the intensity of the waters. Jamlek Kimathi was alongside the three and he says he's lucky to be alive.
Na mimi nilikuwa hapa juu, hapo juu nililala hapo juu. Kwa hii ukuta hii ya shule hii nililala hapo juu.
According to residents, this has not been experienced in the past.
Shamba yote imesombwa na maji, wale walikuwa wamepanda by now mbegu zote zimeenda, barabara hakuna barabara inapitika, na kuna manyumba imesombwa. Kuna mtu mmoja chini hapa kuku zake zimeenda fote na maji, na nyumba ikabomolewa ya somebody called Stanley Karemu.
Another body was recovered in North Imenti, the victim having succumbed under similar circumstances. The four bodies have been taken to the Meru Level 5 Hospital morgue.
We'll continue to be vigilant as Kenya Red Cross so that we can help to respond as fast as possible and in any other way that we can.
Wakati wote umejikinga mvua mahali na uone kuna maji ambayo si ya kawaida ambayo inaingilia pale mahali. Hiyo maji ikikuzidi tu kwa mguu yako, uone tu inaanza kufunikia mguu yako, jaribu kutoka mahali pale na kutafuta nafasi ambayo itakuwa ni sawa kwako ya kujikinga hiyo mvua, kwa sababu inawezekano mkubwa kwamba ile maji ambayo unaona inaingia pale ambayo si ya kawaida ni kama sign, ni kama early sign ya kusema kuna maji ingine na itapata njia kulingana na mahali ambapo umesimama.
Ofisi yangu na mimi mwenyewe nitawasaidia katika mazishi. Serikali tutatafuta pesa kidogo kutoka emergency fund ya CDF ndio isaidie familia hiyo. Pia tutaenda kwa mashule tuone ni madhara gani imetoka huko. Kuna pahali zingine stima imechomeka, transformers, naye serikali nitahakikisha kwamba stima imeletwa.
A similar incident was reported in Wajir, where one person died and hundreds of livestock swept away. Experts attribute this to effects of climate change. As the heavy downpour continues, Naari location is mourning three of their own. This even as the residents have been advised to move to higher ground. George Maringa, KTN News in Buuri constituency, Meru County.